Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inatarajia kuanza kusikiliza rasmi kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando kuanzia tarehe 24 hadi 25 Aprili mwaka huu. Tido Mhando anakabiliwa na mashtaka matano ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 800. Upendo Michael anaarifu zaidi.
Mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi ya kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa ushahidi wa upande wa mashtaka. Mwendesha mashtaka huyo amesema awali kesi hiyo ilikuwa ikisikilizwa na hakimu mkazi Victoria Nongwa, ila kwa sasa imepangwa kusikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi, ambapo wataanza kusikiliza mashahidi wawili Aprili 24 ya mwaka huu. Nje kidogo ya mahakama, Azam News imezungumza na wakili wa upande wa utetezi Ramadhani Maleta ambaye amefafanua kilichojiri mahakamani.
Kozi leo haikuendelea kitu kwa sababu kuna mabadiliko ya hakimu. Hii kesi kabla ya hapo ilikuwa kwa Mheshimiwa Nongwa ambaye sasa hivi amehamishwa, amepangiwa majukumu mengine. Kwa hiyo imehamishwa kwa hakimu mpya kwa kuisikiliza ambaye ni Mheshimiwa Shahidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo leo kwake ilikuwa inakwenda kama ni kesi mpya. Kwa hiyo kitu kikubwa kilichofanya kuahirishwa pia ni hiyo mabadiliko ya mahakimu. Kwa sababu wakati mwingine kesi inapobadilika hakimu pia anaye take over anahitaji angalau muda wa kuweza kupitia na vitu kama hivyo.
Kesi hiyo ya mkurugenzi wa zamani wa TBC Tido Mhando imeahirishwa hadi Aprili 24 ya mwaka huu. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeamuru mmiliki wa kampuni ya kufua umeme IPTL Abinda Seth anayekabiliwa na tuhuma za mashtaka 12 ya uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 300 akatibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya mshtakiwa huyo kulalamikia juu ya kuzorota kwa afya yake. Mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni mfanyabiashara James Rugemalira ambaye ameendelea kusalia rumande, ambapo mwendesha mashtaka wa TAKUKURU amemweleza hakimu mkazi Huruma Shaidi ya kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kudai kuwa wanafuatilia vielelezo vya upelelezi nje ya nchi na kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 11 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.